Everybody, mimi naitwa Azmina Ojo ni Instagram, usahau kufollow pale, kucomment na kulike. Lakini pia leo kwenye The Levels tuko na mgeni wetu, bila kumsahau mwanangu KP Kapaya Mtumbali.
Na bwana, leo bwana tuna ugeni mzito sana hapo ofisini. Tuna ugeni mmoja ambao mimi nilikuwa natamani sasa. Mshikaji nilikuwa naona clip zake akifanya interview, akiongea, ni mtu fulani anaongea kama Mondi. Yaani ukimsikiliza ana sound kama Mondi vile vile yani. Leo bwana tukaona sio mbaya tumvutie waya na aje ofisini tufanye naye kipindi. Unajua sisi sio watu wa mchezo mchezo na sio watu wadogo, au sio? Tunakusogezea yale ambayo huyajui kupitia hapa hapa Planta Media. Mimi naitwa KP Kapaya aka The Max Boy Chata, ila bila kumsahau producer, director wa kipindi anaitwa Kudeshi Kudenga, mzee wa foto moja ndio hiyo hiyo shaipata afkari, hajawahi kukosea kabisa. Bwana, twende break fupi, afikisha tutakuwa na mgeni wetu hapa, tutamuuliza maswali mengi mengi sana, mengi utajua kupitia yeye na pia utakitambua kipaji chake kutokea kwake. Yeye.
Mimi naitwa Azmina Ojo ni Instagram.
Mimi naitwa KP Kapaya. Karibu sana Planta Media, hapa ndipo sehemu ambako unapata maunyama yote.
Ni aje everybody, kama tulivyowaambia hapo mara ya kwanza kwamba tuko na mshikaji, tuko na Mondi wa Mbagala bwana. Tuende tukajue vitu vingi sana kuhusu yeye, tukajue tukamuulize maswali mengi sana ambayo yanahusiana na masuala ya media. Mambo vipi bro?
Fresh sister, vipi?
Fresh unyama.
Au nyama ndugu yangu.
Jina lako kamili ni nani?
Mbona kwa jina langu kamili naitwa Takyu Majidi.
Takyu nani?
Majidi.
Takyu Majidi. Hilo jina ambalo ulipewa na wazazi wako?
Hilo ndio jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu.
Jina lako ambalo unatumia kwenye Instagram?
Instagram wanipata kwa jina la T_boy_platinum Simba.
Okay, hiyo Platinum Simba yani ilianzaje mpaka ukafikia kujiita hivyo?
Kwanza tuanze kwenye T hapo.
Hapo kwenye T, yeah.
Okay. T na stand kwa jina langu la Takyu. Stand kwa T. Alafu pale boy siku zote ni boy. Alafu platinum unyama kama kawaida.
Platinum nyama kama kawaida. Unaongopaya?
Kwanza ilikuwaje ukajigundua kwamba una kipaji cha kuongea kama Diamond, au mtu gani wa kwanza ambaye alikwambia la mwanangu ukisound na sound kama Mondi na sound kama Simba?
Okay, kwanza kabisa kwenye swala sauti ndugu yangu sio kama naigilizia. Ya unajua mtu ukiwa unamkubali sana vile, yani kwamba kuna character, some character unakuwa unazichukua zile.
Unazipata.
Hasa ikanikuta tu imekuwa tu. Ila mara ya kwanza kabisa kwa ndugu yangu mmoja aitwa Doto, Doto ndo aliniambia, oh, mbona sound kama Simba? Akasema, he, kumbe. Kaambia hivyo ndo ikawa hivyo hivyo yani.
Na kipindi hicho ulikuwa unamkubali kabisa Simba, yani kwambii mtu kitu chochote.
Ah bwana bro, Simba ndo kufuatilia tangia 2009 mpaka leo.
Pinga kipindi anaanza.
Taingia ni anaanza yani.
Kipaji umeanza kugundua mwaka gani kwamba una kipaji?
Iki cha kuongea kwenye kama 13 14 hivi.
Ndio ukaanza sasa hapo kuigiza kama Mondi na kuongea zaidi kama Mondi. Yaani mimi nimekusikiliza hapa kabla hatujaingia kwenye kipindi. So una sound kama Simba. Nikasema ngoja tuingie huku pia kwenye kipindi atakuwa anaongea hivi hivi. Kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaamini kwamba unaigiza. So maisha yako halisia uongee hivi.
Okay.
Lakini mimi nataka niwaaminishe bwana. Hii ni sauti yake kabisa au tunaongopa mzee?
Kiukweli kwenye swala kuigiza siku zote, kuigiza uwezi kama kitu sio chako. Unaweza kuongea tu dakika 2, dakika 3 yani ukatoka kwenye line.
Ukakata.
Lakini kama hivi tunafanya interview hapa hata dakika nusu saa hivi hivi tu.
Hivi hivi tunaenda.
Hivi hivi bro.
Lakini pia mwanangu Kapaya, bila kusahau, unajua mimi pia nimefuatilia kwenye Instagram yake. Yaani nimeangalia mshikaji anakopa, yani kama vika, yani anakuwa anaigilizia nyimbo za Mondi, mara cheze cheze, mara nini. Unajua mshikaji yuko reality, yani kwamba ni haigilizii. Hapo hilo swala nilichukulia.
Na pia katika nilikuwa naongea naye akaniambia bwana mimi nafanya cover. Tutegemee cover za Mondi ambazo utazifanya au ushawahi kuzifanya?
Ya, kwanza kabisa leo before nilivyokupigia simu ilikuwa tabidi ni shoot unachezaji kwa sababu sijaifanya ile. Lakini nikwai ndugu yangu sababu naheshimu pia. Kwa hiyo nitafanya hata kesho inshallah. Sasa hivi ni nafumua mengi sana. Mambo mengi sana.
Kwa hiyo tutegemee cover nyingi sana za Mondi.
Sana bro.
Na ni Mondi tu, hatutaki Alikiba, nani, Harmonize.
Kapaya mchokozi wewe.
Lakini pia twende sasa kwenye nanilio. Hivi tangia uanze kumwigilizia mshikaji, tangia uanze kumfuatilia, yani ni vitu gani ambavyo unakuwa yani kama ni faida ambazo unazipata kumfuata kama mshikaji?
Kwanza kabisa napata fan base nyingi sana kupitia sauti, hata pia The way nafanya zile cover, na faida yake ni kwamba nikiwa naanzisha kitu kwa labda kibiashara na kwa watu wanisupport, unajua, kwa sababu kupitia bro, Mwenyezi Mungu amenibariki kuwa na sauti ya msanii mkubwa yule bro, yule star bro, hivyo.
Na kuna hasara gani ambayo ushawahi kuipata kwenye ku sound kama Simba? Yani hasara ipi ambayo ushawahi kukusababishia mpaka wewe labda ukapoteza kitu au kuna kitu kikatoka mikononi mwako au ukauzika kwa namna moja ama nyingine?
Kuna siku moja nilikuwa nimekaa nimelala zangu, napigwa simu, kasikia oh, umemzungumzia Simba vibaya. Ah, kasema Simba mimi siwezi kuzungumzia vibaya. Ah, basi kuna mtu kama mwangalieni wa jinsi anavyoongea. Wakaangalia akaongea ongea afa akapotea, karudi kwenye sauti yake. Nikashukuru Mungu. Kwa hiyo sijapata hasara yoyote zaidi ya kusingiziwa.
Nani alikupigia?
Kuna jamaa wangu fulani anaitwa Starboy, anakaa Kijitonyama kule. Yeah.
Okay, lakini pia kwenye ukiachana na masuala ya kuigiza sauti kama ya Diamond Platnumz, ni shughuli nyingine ambayo unaifanya tofauti na hiyo?
Bwana ndugu yangu mimi nafanya kazi bandarini. Naendesha forklift zile.
Nani? Naendesha?
Forklift zile.
Za kubebea mizigo.
Majembe mawili mbele zile. Yeah.
Kwa kumbe mshikaji, ukiachana na masuala ya kuwa na sauti kama Diamond, lakini bado pia kuna kazi ambayo unaifanya tofauti na hiyo. Sasa twende kwenye naniliu. Pia tofauti na hiyo ambayo unaifanya wewe, hivi watu wako wa mtaani ambao unaishi nao wanakuwa wanakuchukuliaje labda, au wanazungumza nini kuhusu wewe kutokana na hiyo sauti ambayo unayo?
Kiukweli kwanza kabisa tukianza la watoto kwanza, ukiachana washikaji. Yaani unajua nikipita mtaani hivi, yaani watoto Diamond Diamond, hasa wanashangaaga kweli. Alafu sometimes naweza nikapita hata mtaa sio wangu, watoto wananiita hivyo na kuwa nashangaa. Na kwa nashukuru Mungu pia kwa sababu sijajua hata wanajulia kwenye upande upi, lakini sawa. Tukija kwa wanangu bwana, ndugu zangu wale kila siku tu wananiambia hivyo hivyo. Na wanizoee, yani kwamba kila siku unajua kwa mtu unaweza kukaa kwa mzoea, shamzoea, nizoee, yani kwamba
Lakini pia ulishawahi kufanya connection na Diamond Platnumz au mawasiliano naye ili aone kitu ambacho wewe unacho?
Of course kiukweli sijafanya naye connection yote, lakini kuna za chini ya kapeti napewa kwamba anifuatilia sana. Anifuatilia na anaona, lakini siku zote subira, lazima uwe mtu wa subira. Lakini ukiachana na connection ni sheko na naye kipindi tunashoot video ya Rayvanny ya kwetu, naye pia alikuwa anamalizia vipande ya nyumba yake, Je Utanipenda. Kwa nikaona naye siku zile tukaongea, ilikuwa muda kidogo. Lakini hivyo connection anaziona, kwa hiyo ni swala muda tu. Mwenyezi Mungu
Hajai kupita kwenye account yako ya Insta kulike au kucomment chochote?
Hata ku DM pia.
hajai ku DM, hajai ku like, hajai ku comment, lakini alishawahi kunipost. Yeah.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Kiukweli nakudanganya, lakini nilikuwa naimba nyimbo ile Fire Fire ile aliyoimba na Tiwa Savage. Akaandika kwamba alisema do mtoto mwenyewe simuwezi. Yaani kwamba mashauzi amezidi yani. Yeah.
Unajua kuna msemo wanasema mtu ukimpenda sana mwenzio au ukimpenda mtu mwenzako, sijui nimeweka kauli vizuri, mnakuwa mnaanza hadi kufanana. Ukimwangalia mshikaji kwa mbali hivi, ashaanza kufanana.
Kama inakuja afu inakataa hivi.
Au tunaongopa?
Fresh hivyo hivyo.
Eti fresh hivyo hivyo. Okay.
Sawa, so ushawahi kukutana na uongozi wa WCB au mtu yote ambaye yupo WCB na akakushauri chochote kuhusiana na pale au kaongee na Simba, yani kukushauri chochote?
Kiukweli sijakutana na mtu yoyote, lakini na ukaribu na watu wa WCB. Kwanza kuna mwanangu mmoja anaitwa Idi Santos, na sisi mnamfahamu, ni mwanangu sana.
Yeah.
Pia kuna dadangu anaitwa Shamira, ni mke wake na Bro Kim Kiando yule.
Yeah.
Kwa hiyo lote inaweza kukatokea, ni swala muda tu. Yeah.
Sawa, sasa mimi naomba kama tutoke hivi kwako wewe, tuingie sasa kwa Mondi.
Sawa.
Yaani tunakuuliza maswali, wewe utajibu kama Mondi, yani utajibu kama Simba. Yaani hapa tupo na Simba jamani. Tupo na Diamond.
Kuna Diamond Platnumz.
Kwa hiyo sasa hivi tupo na Diamond, sio yule ambaye tulikuwa tunafanya interview naye mwanzo. Bwana Diamond Platnumz, kuna skendo ambazo zinaendelea sasa hivi kuhusiana na wewe pamoja na Zuchu msanii wako.
Yes bro.
Watu wengi wanasema kwamba mna mahusiano na tutarajie ndoa hivi karibuni. Kuna ukweli wowote kwa hili au kuna kipi cha kuongelea kuhusiana na hili?
Kwanza kabisa ni Kapaya. Zuchu ni mtoto wa kike, lakini unajua naona vitu vingi vinazungumzika kuhusu mimi na Zuchu, lakini unajua zamani tangia naanza muziki yanaongelewa mengi. Hasa unajua mtu akiwa anaongea sometimes anakuwa anatafuta tension ya kupata headline ya kitu fulani hivi, kwa sababu ndo riziki hizo anatafuta, lakini Swala la ndoa kama lingekuwepo ningesema. Unajua mimi star bro, kwa hiyo
Tunajua wewe bwana mambo yako yanakuwaga siri siri, hata gari ile au kusema oh kuongea chochote, lakini ndinga likafika hapo.
hasa gari sio ndoa ndugu yangu. Ndoa jambo la baraka bwana. Hivyo. Kwa hiyo kiukweli hamna ukweli wote kuhusu hilo. Mimi na Zuchu ni msanii wangu, nafanya kazi hivyo. Yeah.
Okay, lakini pia Diamond Platnumz tumeona kwamba outlets nyingi ambazo zinatokea kwamba Rayvanny kuhama pale au kuondoka, hii ikoje?
Unajua kwenye swala la kuondoka, kwanza niseme, kwanza Rayvanny aondoki cha kwanza. Alafu cha pili swala la kuondoka, angalia na mkataba. Hakuna mtu ambaye anafanya pale Wasafi kazi msanii hana mkataba. Kila mtu ana mkataba. Kwa hiyo mkataba ukisha, kama ataka kurenew sawa. Kama ataweza kumove on ili kuzidi kupandisha na wasanii wengine kuwasaidia ili muziki uzidi kufika mbali, sawa, lakini Vanny Boy bado yupo. Bado yupo sana.
Ila pia kuna hapo hapo kwenye wasanii kutoka, wasanii wengi sana waliotoka hapo, wawili kama sikosei, wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kuna unyonyaji kwa namna moja ama nyingine. Mkataba wako wewe upoje na wasanii wako? Yaani msanii akiingiza show unamlipa shilingi ngapi au kiasi gani ambacho anachukua au asilimia gani ambayo anachukua kutokana na show ambayo ataifanya?
Ndugu yangu Kapaya, hivyo vitu vingine vya management bro, siwezi nikaviongea. Lakini kwenye swala la kulipa, nalipa vizuri. Unajua kwenye swala la kutoka kila mtu anatoka kwa malengo yake mwenyewe. Kwamba huwezi jua ni kwamba kwa sababu gani, sababu zake za sababu sometimes unashangaa mtu anatoka tu, sasa siwezi kumzuia. Lakini kwenye swala la malipo, mikataba, yani mtu unapewa mkataba hivyo, lakini swala la malipo siwezi nikalizungumzia bro. Yeah.
Sawa, tuzungumzie pia kuhusiana na Harmonize. Harmonize bwana alikuwa akitokea huko nchi za nje, akatua pale airport akatuita waandishi wa habari na pia akatuambia mambo mengi kuhusiana na yeye. Yaani kulikuwa kuna unyonyaji na pia mlikuwa hamtaki yeye atoke, kwamba mnasema kwamba akitoka ataenda kupiga hela zaidi ambazo nyie mnampa, na yeye alikuwa kashalipa hela ambayo mlikuwa mnahitaji nyie. Kipi ambacho kilikufanya ucheleweshe kumpa mkataba wake, kuvunja mkataba na Harmonize na kumfanyia hayo matendo ambayo yeye aliyazungumza?
Kwanza ndugu yangu Kapaya, unajua kitu kimoja. Sipendi sana nizungumzie hili swala la mdogo wangu Harmonize, sababu sije nikaonekana labda mnafiki au nini, lakini kiukweli niliona, lakini yani unajua sasa hivi nimekuwa mtu ambaye siongei sana, kwa maana naona tu vitu viendelee, lakini kwenye swala la mkataba mbona fresh tu, yani kama mkataba ulikuwa vizuri, yeye tu mwenyewe akataka kuterminate mkataba hivyo. Na ukiona mkataba unaovunja lazima ulipe hela bro, hata kwenye mpira unajua. Lakini sipendi kuzungumzia sana kwa sababu sije nikaonekana mnafiki kama naongea sana.
Ila kuna yale mengine ambayo aliyaongea yana ukweli wowote au yote ni yeye tu kujitengenezea kitu kwa Watanzania?
Nikisema kujitengenezea kitu kwa Tanzania nitakuwa naonekana kama mimi najifanya mkubwa sana, lakini tuache tu family la, tuache nayo bro.
Okay, lakini pia bila kusahau kwenye behind the scene ile nyimbo yako ambao ulipiga ile unaanzaje, pia ulisema ulipewa kiatu na mtu wako. Huyo mtu ambaye alikupa kiatu ni Zuchu au kuna mwingine ambaye anataka kutuletea Shemera?
Kwenye ile behind the scene unachezaje? Kiukweli bwana, unajua hata nani aliniuliza mtu imara yule, Mwamba kachini on this one, sikumjibu. Kwa sababu jamani nyie subirini tu, mtaona chombo. Hivyo.
Sawa, tumeona umetuletea mchezo mpya hapa Tanzania, yani Wasafi Betting. Ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana kwa msanii kukifanya. Kwanza hongera.
Ba shukrani bro. Shukrani sana.
Pia tumeona bwana muhasibu wako, nazungumzia mtu ambaye anakuponda kwa namna moja ama nyingine, Mwijaku, pia tumemuona kwenye Wasafi Betting. Mkataba wake na wewe upoje na ilikuwaje kuwaje mpaka ukamuingiza kwenye Wasafi Betting akawa balozi pale?
Kwanza kabisa kwenye swala la kugawa riziki, usiangalie mtu gani anakusema vibaya au anakuzungumzia vipi. Wewe cha kufanya kama inawezekana kumsaidia, msaidie, kwa sababu wote tunatafuta riziki tuweze kujikimu mahitaji yetu hapa na pale. Ukiangalia sisi na familia zinatutegemea. Ila kwenye swala la mikataba kama nilivyosema ndugu yangu, ni baina, yani ni siri sana ndugu yangu. Si unajua tena?
Yeah.
Yeah.
Sawa, tunarudi pia kwa Hanstone. Watu wengi wamezungumzia kwamba Hanstone alikuwa msanii ambaye kashasainiwa pale WCB na ilikuwa ni bado tu kumtambulisha kwa Watanzania. Tunaomba ili utuweke sawa kwa sababu hajawahi kusikia kutoka kwako.
Sidhani kama nitakuwa tafanya vizuri kama nikilizungumzia kuhusu mdogo wangu Stone Hassani, ila kama mlivyoona mimi ndo niliona bwana, kwa sababu Kumbuka nilikuwa zangu Marekani kwenye tour yangu, nikaona tu mambo yaendelea sielewi, kwa hiyo nikabaki tu nashangaa, lakini management ndio najua sana kuliko mimi.
Yeah.
Yeah.
Okay, lakini pia sasa hivi kwenye social media kuna issue ambayo inaendelea, alafu yani sio poa, unajua. Tumeona kwamba chawa wako Aristote alienda huko Arusha akiwa na Irene Uwoya, mambo mengi mara sijui hivi. Pia kwenye interview ambayo aliojiwa na wakina Bongo Chachi alisema aliweza sana kumzungumzia Wema Sepetu kwamba yule pale sasa hivi ana hela, sijui anapanda Uber, sijui ni nini. Wewe kama yule kama ni chawa wako au mtu wako wa karibu ambaye unapiga naye story, ambaye anakusupport sana kwenye issue zako, hili jambo unalizungumziaje?
Na Wema pia anangazia Wema pia ex wake.
Lakini pia Wema ni ex wako, hili jambo unalizungumziaje?
Ndugu zangu nyinyi mnanitia ubaya.
Hakuna swala.
Unajua kitu kimoja. Unajua kwenye swala la kuongea mimi nitastiki pale pale kwamba kila mtu ana haki ya kuongea anachokitaka. Kwa hiyo mimi sijui kinachoendelea kuhusu Irene Uwoya na Aristote sijui na mzee wa vikao, wala sijui kuhusu Aristote na Wema ishi vipi, sijui mimi sijui bro. Mimi naonaona tu kama wewe bro.
Tumeona Harmonize bwana anasema kwamba wewe waga unamtuma Baba Levo amtukane kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sijui kuna ukweli au ushai siku kuongea na Baba Levo kumwambia bwana hebu fanya hivi kwa ajili ya Harmonize.
Kiukweli siwezi kutuma mtu amtukane mtu kwa sababu mimi mwenyewe ndo nataka watu mziki uende mbali bwana. Kwa hiyo siwezi sasa Harmonize nimemtoa mimi ndugu yangu, afu tena nitume mtu amtukane amshushe, haiwezekani bwana.
So kweli ya.
Ila tukirudi kwenye interview ya Harmonize aliyofanya airport, alisema kwamba kati ya wewe na yeye bwana kwenye hizi bifu wewe ndio ulianzisha, ulienda Iringa pale kwenye show yako ukasema wamenishinda wanajeshi sijui nini nini, yani ilionekana kwamba umemmention yeye.
Nipe mkono, nipe mkono.
Na kuna ile nipe mkono bwana, nataka nisahau.
Ili trend sana nipe mkono.
Kwani naomba niulize kitu kimoja.
Yeah.
Kwani jeshi yupo mmoja duniani?
Jeshi
Hapana.
Unajua ile ni mistari.
kwa Tanzania ninamjua mmoja.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiwa unafanya show kuna vionjo lazima watu vya keke. Unaweza hata usio unamzungumzia mtu wewe unaweka tu. Kwa hiyo sijamzungumzia mdogo wangu Harmonize na siwezi kumzungumzia vibaya. Hivyo.
Na tukirudi kwenye nipe mkono, hivi kweli ile ishatokea kwamba umekutana na Harmonize ukamwambia kwamba nipe mkono au niwezi kwa uchawi au niwezi kwa nini sijui kipesa kiserikali?
Kipesa, unaweza kiserikali.
Unajua kitu kimoja, naweza nikawa nimempa mkono wa salamu yeye akabadilisha. Kwa hiyo siwezi jua, siwezi kumzungumzia sana. Mimi siongei sana siku hizi bro. Mimi na chat song tu.
Na tukirudi kwenye ngoma zako, ngoma ya mwisho ambayo umeitoa Nachezaje ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda sana viral, watu wameipokea mtaani na tumeona bonge la video. So idea ya video watu wengi walikuwa wanasema kwamba imetoka kwa director, ila wengine wanatuambia kwamba imetoka kwa Diamond mwenyewe. Wewe unaweza ukatuweka sawa kwamba imetoka kwa director au imetoka kwako?
Unajua kitu kizuri usifanye wewe unajua sana kuliko director. Kwa hiyo tunashirikiana sana. Kwa mimi ni msanii ambaye namsikiza sana director bro. Ya hivyo. Kwa hiyo Ivan pia naye alichangia na mimi nichangia mawazo yangu. Hivyo.
Zuchu ni msanii ambaye anaingiza hela nyingi sana WCB kuliko msanii yoyote. Kuna ukweli pia hapo?
Siwezi kuzungumzia pia.
Bwana, watazamaji wetu kama mlivyoweza kuona, yani mshikaji ni vile vile yupo kama Diamond Platnumz. Oh my god, yani siwezi kuamini kama leo niko na Diamond Platnumz.
Bwana huyu ni Mondi. Sema tofauti tu, yule anaimba hivyo, huyu anaimba hivi, huyu anafanya hichi, lakini huyu ni Mondi kabisa.
Yeah bro.
Binadamu wawili wawili bwana. Inawezekana nawe ukawa na pacha yako ujue.
Bwana, hatari sana, hatari, hatari. Bwana watazamaji, kama mlivyoweza kusikia, mlivyoweza kumuona mshikaji ndio huyu hapa. Mshikaji yani anapiga ukweli kama za Diamond Platnumz. Lakini pia tumejua vitu vingi sana kupitia yeye. Mwanamke Paya, kuna maswali mengine ambayo atakamuulize ambayo mimi hapa
Umeingia moyoni mwangu.
nimeona tu taswira yako kumbe inajielezea.
Ila bwana tunaomba kujua kwamba wewe katika cover ambazo unazifanya, itakuja kutokea siku umefanya cover ya msanii mwingine tofauti na Diamond?
Niwaambie kitu kimoja ili watu waelewe. Nafanya kazi za Wasafi tu. Yaani Wasafi tu, ili kwa sababu mimi ni shabiki ambaye na support Wasafi nzima ile.
Yeah.
Lakini msanii wangu mkubwa sana ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni cover za Wasafi tu. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo tegemee cover ya Rayvanny, tegemee cover ya Diamond, tegemee ya Zuchu, tegemee ya Alikiba.
Yeah, hivyo hivyo.
Alikiba pia tegemee.
Alikiba yupo Wasafi bwana ndugu yangu.
Inaweza ikatokea siku moja moja bwana, au kwamba umefanya kazi na kazi ya
Kutokea? Siwezi bro, yani siwezi, kiukweli siwezi.
Hasa ni promoter Alikiba ndugu yangu, ni msanii wangu Diamond. Sio kweli bwana.
Tutegemee kwamba utakuja tutokuona tena unafanya cover, utakuona unafanya ngoma zako mwenyewe binafsi.
Kwenye maisha Mungu akupa kitu, usilazimishe kufanya kitu kama hujui. Hata kama kakupa sauti, kakubariki, lakini usijifanye unaingia kuimba utapoteza. Kama hujui hujui tu bro. Hivyo.
Kwa hiyo hujui kuimba.
Ah bro, mimi sijui kuimba, sina iko kipaji. Mwenyezi Mungu akupi vyote.
Hata kama ukipewa verse mbili au tatu hivi ukalili afu uingie studio uzingoe.
Mazoezi yenyewe tu ya kuimba sina.
Tuliona kwa yule ambaye kafanana na Diamond Platnumz, kama uliona mwaka jana alikick sana mwishoni mwishoni. Mi pia nilifanyaga naye interview yule mshikaji anakaa Tandale kama sikosei. Anajiita nani? Kafanana sana na Mondi.
Jita pacha Mondi sijui pacha yake.
Pacha wa Mondi ya. Tuliona yule kakiki afu Harmonize akamchukua akamweka kwenye video yake. Wewe utegemee kwamba Harmonize siku anaweza akakuchukua akakuweka kwenye nyimbo yoyote.
Akinchukua siendi. Hivyo.
Kwa hela yoyote.
Siendi.
Wendy, yani mimi nimeshakata siendi, siendi.
Siendi.
Sawa bwana Mpunga, unakuja hapa bilioni 1 Harmonize anakutaka. Kafanye nyimbo, kaingize sauti sekunde kadhaa.
Bro, mimi sio shabiki mandazi, mimi siendi. Mimi sio shabiki mandazi bwana.
Wewe unahisi kwamba yule aliyopacha Mondi, kipi kilimshawishi mpaka akaamua kwenda kule kwa Harmonize kufanya?
Simzungumzii vibaya, sije kasema wewe mimi najisikia sijui. Yaani kwamba yule alichokifeli kwamba kafana Diamond, kweli kafana Diamond. Mwenyewe nilivyomuona tu kwenye video nikasema hii mbona kama Simba. Hasa alichofeli yeye kwamba kwanza kaanza kuimba. Kapoteza hapo. Alivyoingia kule kapoteza kule. Hivyo kao kashajipotezea. Hivyo.
Na Diamond hajawahi kumpost yule.
Sasa kaona kapoteza, kaona kapoteza. Kwamba ni unafiki tu.
Bwana, mimi naitwa KP Kapaya, nilikuwa na Azmina, pia tuna moja kati ya mgeni wetu ambaye sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukimsikiliza ana sound kama Simba na alivyo sasa hivi kashaanza kufanana na Simba bwana. Atatajia Instagram anatumia jina gani, pia YouTube kwa sababu kuna cover ambazo anazifanya za Mondi, atatajia na anatumia jina gani ili twende sasa hivi tukaangalie yaliyomo yamo, sio kuongea tu hadi kuimba kama Mondi.
Au tunadanganya ya.
Twende bwana, utuambie jina lako ambao unatumia Insta na YouTube.
Okay, kwanza kwa jina la Insta natumia t_boy_platnumz. Alafu YouTube pia hilo hilo hivyo.
Ukipita kule YouTube bwana, usisahau kusubscribe, kulike na comment pale. Hakikisha ukienda pale una comment kwamba Planta Media, afu una comment jina la mshikaji ili kabisa aone kwamba wewe umetoka huku.
Yeah. Bwana, mambo vipi? Bwana T_bway_platnumz. Usisahau kusubscribe kwenye channel YouTube ya Planta Media ili uweze kupata feedback mbalimbali za wasanii na watu wengi ambao wana talanta kama yangu. Hivyo bwana. One love.